Unafika Mtego wa Simba, umetoka Butimba. Maisha ambayo ulikuwa umepitia Mtego wa Simba, Butimba ni tofauti na Mtego wa Simba. Maisha ya Mtego wa Simba yanaanza, yalikuwaje maisha ya Mtego wa Simba?
Maisha ya Mtego wa Simba mimi niliona kabisa haya maisha mimi yananifaa hata kumaliza kifungo changu. Ukizingatia nikiwaangalia na wale wafungwa wa maisha toka mwaka 72 na nini bado wapo wale wazee, umeona mpaka wamekuja kuachiwa na msamaha Magufuli. Nikaona mimi hapa panifaa. Na kweli tukaanza maisha. Maisha yakaanza. Nikapata marafiki. Nikajiunga na genge moja la chuo upande wa kulima na matrekta. Nikawa na nyampala wangu mmoja wa maisha alikuwa anaitwa Mzee Napegwa, mzee mmoja wa Kisingida. Kazi yetu sisi tukiwa tukiingia mle chuo, tuna meja wetu Meja Rajabu ndio mchaji wetu wa genge letu la kulima na matrekta. Tukitoa trekta lile, yeye anatuacha, yeye anapiga misele yake, sisi tunakwenda, ametupangia tu, tuna listi, utalima kwa mkuu wa chuo, sisi utalima kwa nani, kwa nani, kwa nani, pamoja na mambo mengine sisi tunao. Kuna issues zinafanyika pia vile vile. Tukirudi ingia gerezani. Basi maisha ya Mtego wa Simba yalikuwa ni mazuri. Nikapendezwa nao kabisa kwamba hapa naweza nikasukuma kifungo changu. Baada ya hapo mimi nikaugua mbavu hizi. Mimi nafikiria kwa sababu ya kutofanya kazi muda mrefu. Na hizi mbavu zilirudi kwa sababu kabla ya hapo kwanza, kabla ya hapo wakati ya maisha ya Butimba, kabla ya hapo niliumia mpirani ile mbavu, umeona kuna matukio tuliyapanga kuyafanya, umeona, ya kuescape na nini na nini, umeona, wenzangu wakawa wameescape na nini, basi mimi nikawa hivyo, ile hali ikajirudia. Basi nikawa ni mtu wa kukaba siki ripoti, nikawa ndani. Mle ndani kulikuwa na inchaji mmoja wa mle ndani, alikuwa ni staff sergeant, alikuwa anaitwa Adam Mkoi au maarufu kwa jina alikuwa anajiita Kokoliko. Yule mzee alikuwa ni katili. Yule mzee alikuwa amezoea wafungwa wa chuo wakipita pale wanatoka magengeni wamrushirushie riziki. Sasa mimi nikiangalia mimi siwezi nikatoa. Mimi nitatoaje wakati mimi bado ni msafiri, alafu kwetu ni mbali. Mimi pesa yangu ilikuwa kwa ajili ya matumizi yangu tu mimi mwenyewe. Basi kila Ijumaa yule inchaji wa ndani alikuwa, mke wake alikuwa anapika hizi pombe za kienyeji. Kijiji jirani kinaitwa Mkambalani. Sasa kila Ijumaa tubebe maji kutoka Mtongerengere au tuchukue pale kwenye maboza ya chuo tupeleke kule, kitu ambacho mimi kwanza ni kinyume kabisa. Yeye hana mamlaka kutuchukua sisi kutupeleka kule. Alikuwa anatupeleka kienyeji. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa nimuelewa, nilikuwa naacha complain, akawa amenichukia sasa. Kipindi cha maisha ya pale nikawa nimepata binti mmoja maeneo mmoja anaitwa Mkambalani. Nikaanza kudili naye.
Na mtu ambaye anakusikiliza au anakutazama sasa hivi, kwa mfungwa kwa kawaida kuweza kupata binti nje ya gereza si kitu cha kawaida. Ilikuwaje? Mazingira yalikuruhusu kiasi gani kuweza kufanikiwa kupata mama nje ya nchi?
Mazingira ya Mtego wa Simba, sawa. Kwanza Kinguluwila kama Kinguluwila, Mkambalani kama Mkambalani, au tuseme Waluguru kama Waluguru. Kuna kauli moja wanaitumia kule. Huwa wanasema mfungwa ni nguo, akikuomba msaidie. Kwa hiyo wewe mfungwa wa Kinguluwila kupata pisi kijijini ni jambo la kawaida kabisa. Ni kitu ambacho kimejengeka toka enzi hizo mimi nafikiria. Kwa hiyo mimi haikuwa ngumu sana, na kulingana sasa na nilikuwa na kitengo, pesa inatumika, wafungwa wana pesa, wanaonga pia vile vile. Na hao wafungwa wa maisha walikuwa na miji yao, wengine walikuwa na watoto, walikuwa wanafuga mifugo huko. Wanafuga mifugo huko, wana miji. Ila lazima ulale gerezani. Lazima ulale, wewe uje saa 4 usiku, saa ngapi, lazima ulale gerezani. Kwa sababu pale gadi utamkuta askari. Utamkuta askari, utakuja mfungo fulani imeingia, funguo hizo hapa, anakuja na kufungulia, wewe unaingia, anarudi anakaa gadi. Basi kumbe huyu inchaji wa ndani huyu Adamu Mkoi au Kokoliko alikuwa anajiita, Mimi baada ya lile zoezi la kuwa nasomba maji, mimi kumpelekea kwake ya kupikia pombe, nilimwambia mimi afande, siwezi nikakaa kusombea maji ya kupelekea ukapike pombe, kwanza mimi ni Muislamu, siwezi. Na kwanza wewe huwezi mimi ukanibebesha maji. Kama unataka kunibebesha maji, mimi siwezi, twende ukanishtaki kwa bwana jela. Kwenda kunishtaki kwa mkuu wa gereza anashindwa, kwa sababu sio sawa sawa, yeye hana mamlaka ya kuchukua wafungwa kupeleka maji. Anashindwa. Inabidi sasa ajenge bifu na mimi. Akaja akasikia kwamba mimi na binti Mkambalani ni mjamzito. So magereza hairuhusiwi. Mfungwa atapataje mwanamke wakati yuko chini ya ulinzi? Haiwezekani, ni kosa. Kosa. Akatengeneza huo mpango, akafanikiwa, akaenda kwa mkuu wa gereza, yeye wa maaskari, mimi ni mfungwa, yeye ni askari, lazima asikilizwe sana tu yeye. Hata kama ni kaenda kaongea, kuna mfungwa yuko hivi na hivi na hivi, mimba nani huyu fulani? Hapana, huyu mfungwa ahamishwe. Alafu sasa hivi kakatalia ndani, hataka kufanya kazi. Kisingizio mgonjwa. Mkuu wa gereza akatoa amri sasa huyo apelekwe gereza la mkoani pale karibu na hospitali ya rufaa pale, atakuwa anatibiwa pale. Ina maana ukitoka ile tabia ile gereza ukishahamishwa lazima upewe na nguo zako, na ukipewa unakishahama pale huwezi tena ukageuka kurudi nyuma. Wewe ndio umeshatoka pale. Nilichanganyikiwa sana. Mimi nimekaa sina taarifa yote. Kuna askari mmoja alikuwa ni daktari, staff sergeant, alikuwa anaitwa Afande Gray. Yule askari picha ziliwaka sana mimi na yeye, akanisikiliza. Aliniambia, Seni, umemfanya nini Adomkoi? Kaambia mimi bana, ananiambia nikachote maji, nipeleke maji ya kupikia pombe, mimi siwezi. Sasa Adomkoi kaishaenda kwa mkuu wa gereza, kaisha washa moto, iko hivi, iko hivi, na mwanamke Mkambalani. Sasa sisi askari haturuhusiwi wewe kukaa na wewe hapo, utatuharibia. Umempataje huyo mwanamke? Natakiwa uondoke. Ila mimi nitakusaidia. Kweli sikia naitwa, kaingia store ya nguo, nguo zako ndio hizi, karakana, panda stout. Kulikuwa na mfungwa mmoja Pius, mfungwa wa maisha, alikuwa ni engineer wa mfungwa Mchaga. Napanda kwenye ile stout na mfuko wangu wa nguo, ananiuliza, Seni vipi wewe Ngosha, unaenda wapi? Nikamwambia bwana, mimi naenda Morogoro mjini. Adomkoi tayari kule namna gani, mimi nahamishwa hapa. Alichukia sana yule mfungwa wa maisha yule. Alikuwa anaongeza upepo kwenye watairi kwenye gari, aliongeza mpaka ile tairi ikabasti. Lakini wapi, hawezi akafanya lolote kwa sababu alikuwa ni mfungwa tu, hata kama alikuwa ananipenda kiasi gani, hata kama nilikuwa na msaada kiasi gani kwake, singeweza.
Safari kuelekea
Morogoro mjini, gereza la mkoani lile la mahabusu lile, ila na wafungwa wamo, ila ni gereza la mahabusu lile. Yeah. Tai inabadilishwa huko, tunapiga story. Walichukia sana. Basi hata kama ukichukia, wao ndio umeamua basi. Fali kaiva mpaka Morogoro. Ila huyu daktari huyu Afande Grey huyu Mruguru huyu akaniambia nitakuja huko Morogoro tena. Huko Morogoro kuna daktari ni dada yako, ni staff sergeant, naye ni daktari wa magereza. Nitakuja huko naenda kufahamisha, basi nakusaidia. Kama niandikia basi nikaenda. Nafika pale gereza la mahabusu nakutana sasa na wenzangu tuliotoka nao tena gereza la Butimba, lakini tulipofika pale tukatawanyishwa. Tena kuna rafiki yangu mmoja, yeye alikuwa ni fundi, alafu kaingia na mambo nani, kawa anapiga piga bunduki. Alikuwa anaitwa Samuel Kanegene, kijana mmoja wa Kiha hivi, alikuwa ni rafiki yangu sana. Yeye alifungiwa gereza la Msoma. Issue yake na yeye, kuna mzungu mmoja huko kule Serengeti aliletewa issue kwamba huyu mzungu ana mahela kweli, alienda akafanikiwa lile issue. Wakachukua na usafiri pale pale kwake ili watoke katika ile mbuga. Umeona? Sasa kosa walilolifanya Samuel mpaka kaingia gerezani, yule house boy tuseme wa kule, yule mzungu wa ile kempu, ile ya Serengeti. Baada ya Samuel kusomba hela, Samuel alikuwa ananielezea rafiki yangu sana, ananiambia nilipata hela nyingi mimi singekuwa hivyo. Walikuwa walimtoka kwenye magazeti akawa anaita kijana milionea kwa sababu zile pesa hizo zilichukua kule zilikuwa ni dola tu, pasema pesa ya Kitanzania mimi sikubeba hata moja. Yeye issue yake alikwama kwa sababu aliletewa issue. Alipoletewa issue yeye alikwenda kubeba tu hela.
Kamchukua yule mwanaume wa kizungu yule, mume wake wa kizungu, kwa sababu alikuwa anajiweza, alikuwa na mbavu, kamfungia kwenye kabati katika siwezi aliponipa gerezani. Sasa anatoka, anawasha gari, gari ichagua pale pale akaondoka nayo. Huyu house boy akamtamani yule mama wa kizungu. Karudi tena kwanza kumnani, nataka kufanya naye mapenzi. Hiyo ni mikosi. Hata Samuel Kanegene na mshtakiwa mwenzie ilikuwa ni vita hata gerezani. Basi nikakutana nao gereza la mahabusu. Samuel vipi? Ah bana, niko nisikia ulikuwa wapi? Mimi sijui nilikuwa Kiberege, sijui nikapelekwa mkono wa Mara, umenileta tena hapa. Kama mimi umenileta hapa, akaniambia ndugu yangu hapa tuko kituo. Ili gereza liweze kutuweka sisi hapa, tunatakiwa sisi tukwenda Ukonga. Nikamwambia kweli, kwa muda wote wakati wote. Tumeshakuwa wengi kwanza hapa. Nikamwambia sawa. Sasa vipi bana, mimi natoka nje, hamna shida. Masuala ya sigara sigara nini na nini, ninafuta sigara. Nitakuwa nakuletea na nini. Mle ndani mimi kama kawaida, mimi na chakula tu, mazingira yangu mimi chakula, yani vita kwenye chakula. Ugali ukiiva mimi natakiwa nile wa kwanza. Maziwa yakitoka mimi natakiwa ninywe maziwa ili niweze kumaliza kifungo hiki. Siku moja tuko pale, yule rafiki yangu Samuel Kanegene alikuwaga na genge la ujenzi la pale mkoani. Alikuwa akiingia mle, biashara inafanyika ujue. Gerezani biashara inafanyika kama kawaida, inafanyika. Anaingia na kushi, anaingia na sigara, anaanza kusambaza mle, anauza. Na mle kuna watu wanasubiria, wananunua na wanauza mle mle. Pesa zimo mle, watu wanatumia kama kawaida tu, ile inatumika. Isipokuwa na hela mle hatari sana.
Lakini ni kwa kificho sana.
Kwa kificho sana. Ukigundulika ni adhabu. Watakulegeza. Unajua kulegeza? Wanasema kulegeza, lazima wakugonge rungu ili ulegee, na utashtakiwa na utahukumiwa. Utashtakiwa, utahukumiwa, utaongezewa siku za kukaa gerezani. Kwa ni kificho sana. Sasa mzigo umeingia mle, waga kuna kile kijerajera mle, sasa ndio kuna majongo. Mzigo umeingia mle, kumbe yule Samueli ule mzigo umeshalengwa. Kuna mfungwa mmoja alikuwa ameulenga ule mzigo, askari wakaingia wakawa wameuchukua ule mzigo. Askari wanatoka, umefungiwa. Samueli alikuwa ni mbishi. Wabishi gerezani wao wanakaa na silaha, iwe ndani ya bweni iwe nje. Lazima unakaa na silaha mazingira yale kipindi kile. Aizo na msumari, kitu chochote tu chenye ncha, unaona.
Wakati sina ngapi huo?
Hiyo ilikuwa mwaka 97 ila 98. Samueli akawa amemgundua huu mzigo wako umechomwa na fulani. Kuna bwana mdogo mmoja alikuwa anaita Ahmed Balinga, mtoto mmoja wa Kimorogoro. Tumekaa usiku, Samueli kanyanyuka alipokuwa analala, mpaka anapolala Ahmed Balinga kamchoma msumari. Sasa hiyo hali ni hatari gerezani. Tayari ikawa shida, mlango kafunguliwa toka nje. Umeona, ichezea lungu sana, rudishwa ndani, na ndio ikawa tiketi ya sisi sasa kutolewa pale kupelekwa gereza la Ukonga. Tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili kaja Costa inataka wafungwa kuelekea Ukonga. Mfungwa achague gereza, sisi ndio wa kwanza. Nazidi kusonga mbele.
Wakati huo unaelekea gereza la Ukonga, umetoka Butimba, umeenda Kingolwira, ukaja gereza la Morogoro mjini pale. Haujawahi kuonana na mama kipindi hicho.
Pana kabisa. Na huku mawazo najua kabisa mama yangu ananitafuta, alafu nazidi kwenda mbali.
Ni hali gani ambayo ulikuwa unajisikia, kwa sababu ni muda mrefu na hujaweza kuiona sura ya mama machoni mwako?
Nilikuwa nikifikiria kwanza yale maelekezo yaliyokanipa mpaka na yale mazingira nipo, roho inaniuma sana. Na roho inaponiuma basi akili yangu inazidi kubadilika. Na toka kabisa kwenye utu. Ina maana nikiamua jambo naamua kwamba labda huyu nimfanye hivi, nafanya kweli. Umeona, kulingana na mazingira. Kwanza nilikuwa sitaki mtu anibugzi, yani nikitaka amani. Mimi nilikuwa simfuati mtu, lakini na mimi nilikuwa sitaki mtu anifuate. Hilo lilikuwa ni kosa sana.
Sasa safari ya kuelekea Ukonga ikawa katika moja ya jina lako la wafungwa ambao wanaelekea Ukonga likawepo.
Kawepo.
Kawepo mimi na huyo mshikaji wangu Samuel Kanegene, young millionaire alikuwa anamuita kijana milionea, na yeye yumo na wengine wengine. Tumefika gereza la Ukonga kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam. Tulifika mapema tu kwenye mida ya saa 10 hivi tulikuwa tumefika gerezani. Fika wamefungiwa. Umeona? Pale pale gerezani kulikuwa na mfungwa mmoja alitanguliaga pale. Tukutana naye Butimba huko. Alikuwa anaitwa Michael Kaudaga au Michael Joseph. Yeye tayari kashakuwa mwenyeji pale. Alikuwa ni kiongozi, ni nyampara, alafu ni mcheza mpira. Baada ya kufika pale, umeona, tukakuta baadhi ya wafungwa bado wako nje. Wafungwa wao wafungiwe wote. Kuuliza uliza pale, mnatoka wapi? Morogoro bana, kuna jamaa yangu hapa anaitwa nani, Michael, na yeye ni maarufu. Naye muuliza ni nyampara wa jiko ambaye ni Abdalla Chakira. Yeye alikuwa ni kiongozi gerezani mle, kulikuwa na timu ambayo inaitwa Dasite. Yeye alikuwa kiongozi, yeye pamoja na kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Pembe. Kuna mzee mmoja kama unasikia, kuna msomi mmoja gerezani mwanasheria, waga anachukua matirio yake chuo kikuu anafanya vizuri. Huyo mzee alikuwa ni kiongozi, nimekaa naye gerezani, ni rafiki yangu pia vile vile, na mpaka sasa hivi kama yupo mimi nafikiria ananiona. Umeona, kwa rafiki yangu sana, wazee wangu washauri. Kwa ananishauri sana.
Ukaanza sasa maisha ya Ukonga.
Kaanza maisha Ukonga. Kesho yake asubuhi, kwa sababu sisi hatuwezi tukakaa huko Bushi, kwa sababu Ukonga kuna ngome mbili, kuna ngome tatu tuseme. Kuna Bushi, kuna Teraling. Sasa kule Teraling ndio wafungwa maisha, wafungwa miaka 200 huko, miaka 300, 400 wako huko, miaka 30, 40 wako huko. Huko Bushi ni wafungwa wenye vifungo vilivyopungua. Ikipungua ndo nahamishiwa Bushi, au wafungwa miezi miaka miwili mingapi ndo nakaa Bushi. Sisi ilibidi tukalale Teraling. Kafunguliwa tukaingia. Asubuhi yake yule mshikaji yule Michael Kaudaga au Michael Joseph akaja asubuhi. Ameshamwambia Chekira yule nyampara wa jiko wa Bushi huko. Yule ni mchezaji, sasa anacheza mpira. Na kweli tukawa tumeshafanya maongezi pale na Chekira kabla ya kwenda kufungiwa. Bana, sisi tuna timu da City na huyo Michael naye mfahamu yule Michael ndio cheza naye toka Butimba. Nene naye anachezea hiyo timu, alafu ni kiongozi mwenzetu pia vile vile. Kwa hiyo hamna shida wala nini. Maisha yakaendelea vizuri hapo sasa. Kwanza mpira kabla ya mambo mengine, tayari ni maisha gerezani. Kesho yake asubuhi Michael anakuja. Asubuhi tumefunguliwa, tafuta akatuona. Akamwambia Seni, vipi mmekuja? Tumekutana naye. Lakini hapa bana, hapa ni kituo, lakini tutapambana hivyo hivyo. Hapa ni kituo, kuna gereza bana linaitwa moja Kibiti, sijui moja wapi. Tena hiyo Kibiti ndio hatari sana. Kaambia Michael, hapa waga ni kituo tu kama nyinyi hivi, kama watu kama nyinyi hivi mliochafuka mafaili yenu yashachafuka chafuka. Uwezi ukalanda paka tunapelekwa kule gereza la adhabu. Sasa tuombe tu Mungu isitokee hiyo. Basi saa 8 natoka mazoezini na kuja huko Bushi, uwanja huko Bushi. Ila uwanja wa mchanga mwanangu, hamna kuchezea kiatu peku peku. Ule uwanja ni mchanga. Watu wanacheza mpira. Wiki ya kwanza ilivyoisha, ile ile wiki kapita oderi. Maoderi unafahamu? Maoderi ni wafungwa ambao wanaofanya kazi admission. Ametumwa kuita majina, escort inatakiwa iende Kibiti huko huko.
Kabla ya kwenda Kibiti sasa, ulisha kuishi kufungwa gereza moja na Nguza Vikindu almaarufu kama Babu Seya. Ni gereza lipi na unaweza kuelezea kwa ufupi maisha wakati mpo ndani na Nguza Vikindu na watoto wake?
Kabla ya kwenda Kibiti. Nilivyokwenda Kibiti, nilivyorudi safari ya kutoka Kibiti, ndipo nilipokutana na Mzee Nguza Viking akiwa na wanaye watatu, Francis Nguza, Popi Kocha ambaye maarufu kwa jina la Pino, tulikuwa tunamuita sisi Pino, yeye alikuwa anapenda tumuite hivyo Pino, ndio jina lake maarufu mimi nafikiria, pamoja na mdogo wao wa mwisho Francis Nguza. Wale tumekaa nao gereza la Ukonga. Kana gereza la Ukonga, na hasa wakati wanafungwa Popi Kocha Kifungo cha maisha. Papii Kocha anacheza sana mpira kuliko hata kuimba mziki. Hata mimi nashangaa kwa nini asingeingia kwenye mpira, alikuwa anacheza mpira vizuri sana tu. Alikuwa ni rafiki yangu. Papii Kocha kama kawaida, si unajua mwanamuziki lazima avute sigara na nini na nini. Sasa yeye akiwa ni mgeni sasa, haujui nini wala nini, ndio kwanza anaanza maisha yale. Sisi huwa tunatulizana kawaida. Huwezi tukamwambia mwenzio kwamba hiki kifungo kirefu sana, sijui na hapana. Hapana. Huwa ni vifungo tu, alafu baadaye watu wanatoka, na watu wengi wamefungwa maisha, wamefungwa, wamehukumiwa kondemu kwenda kunyongwa na wameachiwa, wanaondoka. Unaona? Basi alikuwa ni rafiki yangu sana. Ila nikamsihi tu kitu kimoja, Pino, haya ni maisha. Sawa eh? Kuna rufaa, kuna misamaha. Haya ni maisha tu, ipo siku utaachiwa. Kama alivyoachiwa Juma Maisha. Kuna mfungwa mmoja aliachiwa, tulikuwa tumuita Juma Maisha, naye alikuwa Juma Maisha. Huyu Juma Maisha alikuwa ni fundi mmoja mbaya sana katika mambo ya furniture. Mpaka maaskari walikuwa wanamkubali sana. Nasikia hivi sasa hivi wakati wanaachiwa, kuna askari mmoja alikuwa anamiliki kiwanda alimchukua ili akae naye. Nikamwambia, namtolea mifano. Kwa unaona kama Juma Maisha huyo ameachiwa. Ipo siku nayo utaachiwa, isipokuwa wewe usikubali tu, pambana tu afya yako kuilinda, cheza mpira vizuri, kula vizuri. Na ukitaka kupika njoo uchukue mafuta, njoo uchukue jiko hapo usile vile vile. Kwa hiyo ikifika saa 8 alikuwa anatoka bushi huku anakuja. Tunapiga story nini, anasimulia yale nao yaliyowakuta.
Sasa baada ya hapo uhamisho wa kuelekea Kibiti, uka moja jina lako pia kama ilivyokuwa kwa Morogoro likatokea pia kuweza kuelekea gereza la Kibiti. Safari ya kuelekea Kibiti ilikuwaje ulivyofika na maisha ya gereza la Kibiti?
Kwanza tulivyosoma majina ya kuelekea gereza la Kibiti. Ile gereza la Kibiti, Kibiti ni eneo, ni mji eti, niseme ni mji wa Kibiti eti eh?
Ni wilaya
Wilaya ya Kibiti, Ikwiriri ile. Umeona eh? Ila gereza lenyewe mimi mpaka natoka kule, labda ni gereza la Kibiti labda sasa saa ingine, lakini mimi pale hata gerezani sijawahi kuona hata bango eti hili ni gereza la Kibiti, hapana. Ila katika history katika history hizo kwa zimeenea magereza yote, kwa sababu ile gereza ni maarufu mpaka magereza yote wanalifahamu wafungwa kwamba kuna gereza fulani, japokuwa hata kama hajawahi kufika, lakini analijua kwamba lile gereza lipo, alafu ni moto. Imeandaliwa safari asubuhi, tumefoleni. Kuna sehemu moja inaitwa Mkunguni admission, gereza la Ukonga, kuna mkungu, tumefoleni pale tayari kwa kukaguliwa sasa mafaili yetu yale, kukabidhiwa afande wa escort, na sisi kunyanyuliwa kupanda gari. Pale pale tuko kwenye foleni, tuliona baadhi ya wafungwa wananyanyuka kwenye foleni pale, wanakimbilia. Kuna machemba, tunafahamu machemba, ma station chemba, maji machafu. Anaenda anatumbukia mle, lengo ni kwamba asiende safari. Ila kumbe ni kazi bure. Askari jela, anasema askari jela, sio askari magereza, askari jela. Wale wana wakisema wamesema, wewe hata wewe jipake mavi, sijui fanya nini, ukisha unakwenda utaenda tu. Unatoka pale unajitumbukiza kwenye yale machemba ya mavi. Wanyampala wanaagizwa, wanawakamata. Nyampala hawezi akashindwa kukamata wewe pamoja na kuwa umejitumbukiza kwenye maji machafu. Yeye yuko tayari yeye umchafue, lakini akukamata, kudhibiti, akulete pale ili uondoke. Kwa sababu gani? Analinda ule upepo wake, mkanda. Asipofanya vile anyang'anywa mkanda. Anakosa ile nafasi sasa ya uongozi na vitu vingine ambavyo vilikuwa rahisi kwake. Hawezi akakubali. Kwa hiyo wafungwa anakamatwa, anarudishwa pale pale. Apigwa rungu nyingi sana. Kiasi cha kwamba hata ukiambiwa tembea kimbia, huwezi tena ukakimbia. Na safari utakwenda. Sasa nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Julius Mabere. Tutoka naye Mwanza huko, safari zetu tunakutana, tunaachana afu tunakutana. Ile safari tuko naye
kuelekea Kibiti.
kuelekea Kibiti. Tuko naye kwenye foleni pale, tunaona yale matukio. Nikamwambia Julie, unaona huko? Huko ndio huko sasa ni Kibiti kweli. Hebu angalia, sio sehemu nzuri. Angalia wafungwa wanaanza hapa hapa.
Tuanze nao. Tuanze nao na sisi hapa, ikiwezekana tubaki hapa pata watugonge, watupeleke selo poa tu. Tusiende huko bana. Julius ananiambia hapana, ananiambia hapana Seni. Tukianza nao watatugonga, alafu tutakwenda. Tutakwenda tumeishiwa nguvu za kupambana. So unaona hawa wamekimbilia kwenye machemba, wamejifanya samaki, sio wanatafuta samaki, wametolewa hapo, wameshagongwa, hawawezi hata kukaa sasa hivi. Na tunakwenda nao. Sasa tusifanye uzembe, twende na Kibiti tukaone kwa pakoje bana, tumetoka wapi? Basi twende poa poa kweli. Hatuwezi tukaanza, tukianza nao hapa watatumiza, tutakuwa hatuna nguvu. Ni bora tuondoke hapa tukiwa wanyenyekevu. Tukifika kule tunaanza nao kule sasa, wanaanza kutuumiza kule wao ili sisi watulete huku. Tukienda tumeumizwa tutashindwa kupambana. Tutakwendaje umeumia? Huwezi ukahimili rungu kupigwa tena rungu mle mle utaonyeshwa hamna. Ina maana tayari tulikuwa tumeshamaliza na kuvunja nguvu. Twende. Kwa hiyo tukapanda gari pa Kibiti. Tuka Kibiti mapema tukakuta na yenyewe fence. Gereza la Kilimo. Ile gereza moto wa kuotea mbali. Ile gereza unajua liko jirani na kuna mbuga moja ya hifadhi. Mbuga moja inaita Sherui Selu. Umeona, alafu imezungukwa na kijiji cha Wadengereko, hawa Wadengereko. Yaani lile gereza sijawahi kuona mfungwa ka escape alafu akafaulu. Uki escape Wadengereko tayari wamesha kutolea taarifa, tumemwona mtu kapita huko tayari wameshakamata askari au wamepewa majunia ya mahindi. Si gereza la kilimo mahindi hapo, wanapewa tu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Ukielekea huku ndio unaelekea mbugani. Ina maana hawana shida kutafuta. Utaenda utaliwa na simba tu. Kwa hiyo mziki huo wa lile gereza lina sera za pale. Mwana ukome, jeuri acha kwa mama yako.
Ndio sera ya gereza hilo.
Gereza lile. Mfungwa mzuri aliyekufa au aliyomaliza kifungo, ndio sera za pale. Mchaji kabisa, unakuta mchaji ile, kuna mchaji mmoja huyo, yule mzee Kax anajiita Kalingondo. Vijana wa Dar es Salaam walimpa jina kocha, kwa sababu kocha sio kocha wa mpira, kocha wa kufundisha kulima vijana wa Kibongo wa Dar es Salaam, ambako kuna lami hawajawahi kulima hata siku moja. Wanasonga mbele na mpini wa jembe zaita. Acha kabisa, sio mchezo. Basi tumefika gerezani, wafungwa walikuwa bado wako shamba. Siku hiyo sasa waliona kama vile nafuu. Genge liliingia mapema. Saa 8 tu ile genge limeshaingia. Katika magenge wakati anaingia, wafungwa wanatembea uchi. Uchi kabisa, matako yako nje. Hapa hivi ameambakiza kola tu. Kola hapa kuna namba yake tu. Umeona wale wajanja wajanja sasa, hii mifuko ya viroba hii. Hivi viroba hivi vya sukari nini, akipita kwa askari kule, kapsula yake sangine imechanika, kile ndio kinakuwa kiraka. Sio tena ile nguo nyeupe ile ya magereza kipindi cha hapana. Ile nguo inageuka kuwa hizi sandaruzi mifuko ya sukari. Hakuna nguo. Askari magereza mwenyewe kiatu mpaka kimeisha soli, kimeenda upande. Kapiga zigize ka combat, na yeye mwenyewe kapelekwa kwa adhabu kule. Askari akipelekwa kule ni adhabu, hapafai. Tumefika kweli, wakaingia wafungwa. Hasa katika genge shamba linarudi, wanaingia wafungwa. Nikamuona kuna mfungwa mmoja tulitoka naye Butimba, Mganda mmoja alikuwa jambazi huko, anaitwa Petro Semakula. Alifungiwa huko Bukoba huko, sijui kuna gereza gani, wakawa wameletwa Butimba, tukasonga naye. Tukafika Mtego wa Simba, yeye akamshtukia pale pale jinsi alivyokuwa na umbile lake na nini, alafu foreigner sijui akamtupa wapi huko. Kumbe kule na kanyaga ashaga pelekwa kule zamani sana. Mwana ukome huko Kibiti. Namuona Petro Semakula. Maone pensi yake ndio yeye sasa ni mjanja, ni chapakazi, alafu ni si foreigner lazima mnanania, alafu kazi anafanya yule jamaa yule alikuwa na kifua kipana sana yule jamaa. Anafanya sana kazi, kazi aina yoyote yule jamaa. Nikamwambia Julius, huyo sio Petro huyo. Sio Semakula huyo. Akaniambia ndio yeye. Kumwangalia, nikamwambia Juli, mbona hana hata mkanda?
Unajua kikawaida gereza la kilimo ukiwa mchapakazi, baadaye wanakupumzisha, wanakupa nafuu, wanakupa unyampala ili na wewe usimame sasa kazi ngumu. Kumbe yule Petro Semakula ilikuwa ni mwaka 98 sasa ile. Kumbe Petro Semakula toka mwaka 97 tulipopotezana naye tu akapelekwa kule moja kwa moja. Hajapata mkanda kipindi hicho. Nikamwambia kweli. Akaniambia vipi na nyinyi, safi safi. Ngoja niende kwanza jikoni. Yeye alikuwa anamuita pakala jiko. Mfanya kazi sana bwana jela mpaka kwa mruhusu yeye jikoni aingie tu ale chakula cha kutosha nini, kwa sababu mfanya kazi sana. Lakini mkanda hajapewa. Kaita chakula pale tulikuwa tunakula. Nikiangalia wafungwa wameoza migongo. Hapa shati hakuna, kuna kola tu imebaki, na ile kola ndio ina ile namba ile si plate imebandikwa tu hapo imeshonewa. Lakini huku mgongoni shati halipo. Ukimwangalia mfungwa mgongoni anafuatwa na nzi, fimbo,
Vidonda.
vidonda. Wewe mfungwa unayemuona hana nguvu, wewe mgeni umepelekwa siku hiyo shambani, wewe humfuati, atakuwa mbele yako. Wewe ndio utakuwa fimbo zako.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.